Nafasi kutoka kwa Bwana mwenyewe kusimama mahali hapa. Nasema ni kutoka kwa Bwana kwa sababu mambo yote huwa yanaanzia ni kwake. Amen. Kwa wanadamu ni utimilifu tu, lakini mambo yote mwasisi mkuu ni Mungu. Yeye anaandaa kila kitu na alikusudia na alijua siku ya leo ya kwamba nitasimama. Amen. Baada ya kuzungumza haya, Bwana Yesu, angalia saa hii, chukua nafasi, funike mtumishi wako kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Unayeandika, andika kuliishi neno la Mungu. Kuliishi neno la Mungu. Kuliishi neno la Mungu. Nawashukuru wazee pia kwa kunikubali pamoja na mchungaji kunipatia nafasi ya kusimama katika madhabahu hii kulinena neno la Mungu, kuliishi neno la Mungu. Kusudi kuu la kujifunza neno hili au somo hili ni kutuonesha umuhimu wa kuliishi neno la Mungu. Ni kutuonesha umuhimu wa kuliishi neno la Mungu. Kwani tuliishi neno la Mungu? Neno la Mungu ni kiongozi chetu. Neno la Mungu ni taa yetu. Neno la Mungu huwa ni sauti ya Mungu. Neno la Mungu huwa ni maelekezi ya Mungu. Alafu neno la Mungu huwa linamthibitisha Mungu. Na neno la Mungu pia, tunapokuwa tunaliishi neno la Mungu, tunamfanya Mungu aishi na sisi. Nini maana ya kuliishi neno la Mungu? Maana kuishi neno la Mungu ni kuichukua neno la Mungu na kulitendea kazi. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ni kuchukua neno la Mungu na kulifanyia kazi, kulitendea kazi. Tunalitendea kazi vile neno la Mungu inasema ndivyo hivyo tunafanya kutokana na neno la Mungu. Tunapokuwa tunaishi neno la Mungu, tunaonyesha hali ya kushika yale ambayo Mungu anatuambia na kutuelekeza tuyaishi kwayo. Lakini kama hatuliishi neno la Mungu, maana tunakataa kulifuata au kufuata uongozi wa Mungu. Tunakataa kufuata maelekezo ya Mungu. Na kama tunakataa kufuata maelekezo ya Mungu, matokeo yake nini? Tunamkataa Mungu mwenyewe. Na kama tutakuwa tunaliishi neno la Mungu, maana yake tunaitendea kazi neno la Mungu, maana yake tunataka kuwa na Mungu, kutembea na Mungu siku zote, na tunampatia Mungu nafasi ya kutembea nasi kila itwapo leo. Biblia inasema kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 20. Haya ni maneno ambayo Bwana alikuwa anawaambia wanafunzi wake baada ya kuwapatia agizo kuu, akawaambia kwamba na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Wanafunzi wake Bwana wawafundishe wale ambao watakao amini baada ya yeye kuondoka, wawafundishe kuyashika yote ambayo yeye aliwaamuru. Alafu anasema hivi, tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mungu anakuwaje pamoja na sisi mpaka ukamilifu wa dahari? Anakuwa pamoja na sisi kila mahali tunapoenda, pindi ambapo tunalishika neno la Mungu, maana tunaliishi na kulitendea kazi. Tunatamani leo wengi tunatamani sana kuona Mungu akijihudhurisha kwetu, akitembea nasi, akifanya kazi pamoja nasi. Maana Biblia inazungumza wazi kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 30, 31, Mungu anafanya kazi pamoja na sisi. Tunatamani Mungu afanye kazi pamoja na sisi, lakini Mungu hawezi kufanya kazi pamoja na sisi kama hatujaliishi neno la Mungu, neno lake. Tunapoliishi neno lake ni uwepesi, yani ni rahisi yeye kufanya kazi na sisi. Kwa namna moja ama nyingine, tunapokuwa Ya kwamba kuna Mungu hapa, waamini Mungu yupo. Lakini kama hatutaishi kwa kufuata neno la Bwana, nikwambie ukweli, kazi ya Mungu itashindwa. Bwana alitembea na kanisa la kwanza, kwa sababu kanisa la kwanza lilikuwa linaishi kwa kufuata neno lake. Kwa hiyo Mungu hakuwaacha, akatembea nao. Leo tunatamani Mungu atembee na sisi, lakini hatutaki kuliishi neno la Mungu. Hakuna kitu kama hicho. Tunapoliishi neno la Mungu, tunamfanya Mungu atembee, iwe ni huduma yoyote ile. Bwana atatembea, hata ni huduma ndogo ipi, Mungu anaipaka mafuta. Bwana asifiwe. Anaipaka mafuta. Mungu atoaje watu juu, anaendeleza juu, anatoa watu chini, anaweka juu. Atakuwekaje juu kama utakuwa unaliishi neno la Bwana? Tuangalie kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 19. Imesema Samueli akakuwa naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini. Akakuwa naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini. Samueli alipokuwa anakuwa, Bwana akawa pamoja naye. Alikuwa pamoja naye kwa namna gani? Kwa sababu Samueli hakuliacha neno la Mungu lianguke. Kwa namna moja ama nyingine ikampelekea Mungu kuwa pamoja na Samueli. Maana ni Mungu kuwa akiwa pamoja na wewe, kuna mahali pengine utakuwa ni pagumu kwako, lakini Bwana atakutetea. Amen. Wana wa Israeli wakitoka toka Misri wakakutana na bahari ya Shamu mbele yao, bahari ya Shamu mbele yao, alafu nyuma kuna Wamisri, jeshi la Wamisri, na pembeni kulikuwa kuna milima, wakawa wamepigwa na dua, wamepigwa na butwa, wamepigwa na butwa, hawawezi kukimbilia mahali popote. Kwa sababu Bwana alikuwa pamoja nao, Bwana aliwapigania wao, wakanyamaza kimya kwa kuona mkono wa Mungu katikati yao. Mungu hatatuacha tunapokuwa tunaliishi neno lake. Narudia, kuishi neno la Mungu maana yake nini? Kulitendea kazi neno la Mungu vile Bwana anasema unafanya pasipo kupunguza. Unatii na kufuata kila ambacho kinaamriwa. Tunapokuwa tunakataa neno la Mungu, huwa tumkatai mtu mwingine yoyote, tunamkataa Bwana mwenyewe. Akamwambia Samueli, sikilie sauti ya watu hawa, maana hawajakukataa wewe, umenikataa mimi. Samueli wa kwanza sura ya 7, sura ya 7, kweli nione. Sura ya 8 mstari wa 7. Tunapokataa neno la Mungu, tunamkataa Mungu mwenyewe. Na tukimkataa Mungu, Mungu huwa anatuacha. Na Bwana akituacha, tutafuata akili zetu zisizofaa. Kitabu cha Warumi sura ya 1 mstari wa 28. Bwana akatuacha tufuate akili zetu zisizofaa, lakini za mtu hazifai. Mtu atafanya mambo kwa akili zake mwenyewe, kumbe Mungu hayupo. Kuna mwanatheolojia mmoja akasema kwamba watu wengi wanaanza na Bwana, lakini siku zinazidi kwenda mbele wanamwacha Bwana, wanaenda peke yao. Bwana anakuwa atembee na wewe unapoliacha neno la Mungu. Na tukiachwa na neno la tukiachwa na Bwana, sisi tunakuwa ni jalala ya shetani. Lakini Bwana kama atakuwa upande wetu, hapana kuwa na mtu atakayesimama mbele yetu. Hapana kuwa na dhoruba yoyote itakayotuzuia kufikia ukamilifu na utimilifu wa Mungu.
Tunafuata vile Mungu anatuambia. Sio mpaka mchungaji akwambie ufunge. Hawezi kuambia wahi ibadani, unajua wajibu wa kuwa ibadani. Hautakuwa mtu wa kusukumwa katika mambo ya Mungu, kwa sababu ndani yake roho ya Mungu itakaa. Unajua roho ya Mungu inakaaje ndani ya mtu? Na kwa nini roho ya Mungu ikae? Roho ya Mungu inakaa kwa mtu, maana yake inapoingia ndani ya mtu, Mungu anahamisha sheria zake zote kwa mtu. Mtu hatafanya dhambi kwa sababu hatafanya chochote kile kwa sababu anaambiwa. Maana sheria iko hivi, mpaka ukutilizwe ndio unaonekana umefanya hatia. Lakini roho, sheria ya rohoni ni tofauti na sheria ya mwilini. Ya rohoni hata ukiwaza umeenda kinyume na Bwana. Lakini mtu anaendaje kinyume na Bwana? Ni kwa sababu ya kulihalifu neno la Mungu. Kwa namna moja au nyingine, Mungu hawezi kuambatana na mtu kama huyo. Bwana hataambatana na sisi. Hata utumishi tunafanya ni kazi bure. Tunafanya utumishi kwa tukapata thawabu. Hatutapata thawabu yote zaidi ya kupelekwa katika ziwa la moto kiberiti, kuunguzwa, kwa sababu hatuliishi neno la Mungu. Tukirudi nyuma, watumishi wengi, manabii wengi ambao walishuhudia nguvu za Mungu, walishuhudia nguvu za Mungu kwa sababu hawakuacha hata neno moja la Mungu ambalo liwaagiza. Fuatia habari za Danieli vizuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Fuatia habari za kina Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego pamoja na Danieli. Kitabu cha Danieli. Mungu hakuwaacha wakaangamizwa. Ni kwa sababu gani? Wao hawakuliacha neno la Mungu. Tunapokuwa tunaishi neno la Mungu, tunamfanya Mungu awe pamoja na sisi. Hata kama ni katika hali ngumu ya namna gani, Mungu anakuwa pamoja na sisi. Hata katika ni maisha magumu tunapitia, Bwana anakuwa pamoja na sisi. Na atahakikisha ya kwamba katika hali ya ugumu wote tunakutana nao, anatutoa humo. Iwe ni kanisani, uwepo wa Mungu utakuona Mungu anajidhihirisha wazi tu. Lakini kama tutakuwa tunaliishi neno la Mungu, maana yake tunaufukuza uwepo wa Bwana kwetu. Kwa namna hiyo tunamfanya Bwana awe pamoja na sisi, na chochote tutakachokifanya tunafanya ni kwa akili zetu. Chochote tutakachofanya tunafanya kwa akili zetu. Leo hii watumishi wengi, wapendwa wengi, mkono wa Bwana hauonekani kwetu kwa sababu hatuliishi neno lake. Mkono wake hauonekani kwetu kwa sababu hatuliishi neno lake. Wewe hutumii uchawi na uganga na ushirikina. Unasema namtumia Bwana, namtegemea Bwana, lakini maisha yako ya ovyo. Hauishi neno la Mungu. Wewe Bwana atakuwa pamoja na wewe. Utaona Mungu hata kutetea hata kidogo. Ikitokea na wachawi kukuvamia, unavurugwa vibaya mno. Kwa sababu wewe mwenyewe hujaliishi neno la Bwana. Utashindaje? Tunapokuwa tunaliishi neno la Bwana, yanatufanya kuwa washindi. Hakuna kitu kitakachosimama mbele yetu kutushinda. Lakini kama tutaishi neno la Bwana, shetani anakuwa anapiga tu mshale kuchu naingia. Haleluya. Bwana asifiwe. Jamani, haleluya. Kwa nini Mungu adhihirishe kwetu, Chochote. Sasa watu wengi leo, soma kitabu cha Tito sura ya kwanza na mstari wa 16. Nasema wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo hawafai, tendo jema hawafai. Wanakiri mdomoni tu kwamba sisi tunampenda Bwana, wanaongea tu kwa mdomo, lakini uthibitisho kwamba tuko na Bwana na tunamjua ni pindi ambapo tunaliishi lile neno ambalo anatuagiza. Haleluya, Bwana asifiwe. Naomba mshtue mwenzio, mshtue mwenzio kana anaibiwa. Unajua wakati mwingine mtaka kama wakati mwingine shetani anaibaga watu. Mshtue kabisa, asije akaibiwa akapigwa. Tunapoishi neno la Mungu, kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wa 4, tunaonekana ni watu ambao tumetokana na Mungu, na kwa kuwa tena tumetokana na Mungu, Mungu anatuweza kushinda kwa sababu yeye ni mkuu kuliko wakuu wote walio katika ulimwengu. Lakini kama tuishi neno la Mungu, maana yake tunathibitisha kwamba sisi hatujatokana na Mungu, tuna Mungu mwingine tofauti na huyu ambaye tunamwabudu. Na kwa namna moja ama nyingine, hata kuabudu kwetu ni kazi bure. Nasoma kitabu cha 15, kitabu cha Mathayo mstari wa 8 na wa 9. Tunamheshimu tu mdomoni Bwana. Sasa Bwana hataki kumheshimu kwa mdomo, anataka uanzie ndani. Na tunamheshimu Mungu kwa namna gani? Tunamheshimu Mungu kwa kujali kila ambacho anatuambia na kutuamuru. Pasipo kujali wewe ni nani, una miaka mingapi kwenye wokovu. Kinatuua wengi leo. Mimi nimeokoka miaka fulani, wewe kwa Mungu si wapya kila siku. Unatamani kujifunza na kujua kitu kipya kwa Bwana. Wokovu wako hautachakaa. Tunapokuwa tunaliishi neno la Mungu, wokovu wetu hauchakai. Sikiliza pointi, Bwana hatishiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana hatishiki. Tena astuki, tena ogopi na muda wa wokovu hiyo nao. Tena ogopi, astuki, wala hawezeki vile unahubiri. Wala tena astuki vile una kofia nzuri. Lakini mimi ni mchungaji. Mimi ni nabii, mimi ni mtume, mimi ni mwinjilisti. Hawezeki na hivyo vyeo. Hivyo ni vyeo vya kawaida, majina ya kawaida kama ya Ibaka, wezi, vidokozi, bamedi, ya kawaida tu. So, mtu anaitwaje bamedi? Anaitwa bamedi kwa sababu anafanya kazi ya bamedi. Na wewe kwa mchungaji kwa sababu unafanya kazi ya uchungaji. Kwa Mungu hawezeki na majina hayo mazuri tunayoitwa mtaani huko. Pale mtu wa Mungu anatuangalia, tunapokuwa tunaitazama na kuliishi neno la, tunaitetemekea neno lake. Kitabu cha Isaya sura 66. Isaya 66 mstari wa 2. Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye, asikiapo neno langu. Ndio Mungu atakayemwangalia. Mungu atakaye kwa sababu unahubiri, unafundisha vizuri. Bwana kuangalia kwa macho mawili kwa sababu unaitendea kazi neno lake. Haleluya! Tunataka kuona Bwana. Kama tunataka kuona Bwana, tuishi neno lake. Mambo mengine nikwambia, hatutakuambia. Mambo mengine Mungu atakushindia mwenyewe. Wanaotangaza huyu mtu ana Mungu ni nani?
Asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanaotangaza kwamba wewe una Mungu ni nani? Watu wanaotangaza wewe una Mungu nani? Watu gani walikuja kujaribu waone? Wanapokuja kujaribu kaona, ndipo anathibitisha kwamba huyu mtu sio bure, ana Mungu, ana nguvu. Bwana wanaitoka wachawi ni wakina nani? Sio Pentecoste. Wana dunia wanakuita mchawi. Ile pale wana yule ana madawa yake mengine. Anatoka huko kwa sababu haijajaribu akafeli. Mungu anakuwa anatulinda. Jambo la kulindwa na Mungu inakuwa ni kawaida. Hawezi kumwambia Bwana nilinde, ni haki yake kukulinda. Maana si mtoto wake wewe. Tumetokana wewe, kwani sikulinde wewe? Atakulinda nani asikukulinda wewe? Lakini kama hatutaliishi neno la Mungu, tunatembea hivyo hivyo peke yetu. Katika huduma yetu tutafanya, Bwana atakuwa tutafanya mwenyewe kwa akili zako. Utasikia kuna watumishi feki. Si wapo? Lakini kama tutakuwa tunaliishi neno la Bwana, Bwana atakaa nasi, atatembea nasi, ataenda nasi chochote kile ambacho tutakusudia kufanya, Bwana atathibitisha. Tutapopita katika mapito, Isaya anazungumza 43:2, hayatatugarikisha. Tutatoka alafu tumeng'ara, Bwana ametung'arisha kwa utukufu mkubwa. Mapito yapo ndio, changamoto zipo tu nyingi, kila mtu ana changamoto yake. Changamoto zangu wewe za kwako. Lakini tunapoliishi neno la Mungu, anatupa kushinda na zaidi ya kushinda. Haleluya! Unaweza kupigia Bwana makofi mazuri, maana anastahili. Hey! Wana wa Israeli, kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi ni kitabu ambacho kinaitwa kitabu cha ukafiri. Wanatheolojia wanakiita hivyo, cha kuanguka na kuinuka. Walipokuwa wakianguka na kumwacha Bwana, walikuwa wanatiwa mikononi mwa adui. Bwana alikuwa anakaa mbali nao, wanaenda peke yao. Kama ni vitani wanaenda peke yao, kama nini wanafanya peke yao. Kwa hiyo kushinda inakuwa ni ngumu, kwa sababu wako peke yao. Mifano bora kuonyesha kwamba tukiwa peke yetu hakuna chochote tutakachokiweza, lakini tunapokuwa na Bwana, yeye anatuwezesha. Haleluya! Hey! Bwana asifiwe. Kwa sababu tumeishi neno la Mungu. Bwana atakulinda uingiapo na atakulinda utokapo. Zaburi 121 mstari wa 8, wa 7 na wa 8. Wa 7 na wa 8. Atakulinda uingiapo na utokapo. Na sio tu utokapo, hata ukaapo Bwana atakulinda. Atahakikisha anakulinda unapoishi neno la Mungu. Kama utaishi neno la Mungu, ulinzi wa Mungu usiutegemee, utakuwa unapata kama watu wengine tu. Ikitokea kutokea nakupata. Leo kanisa limekuwa ni jalala la shetani kwa sababu gani? Hatuliishi neno la Mungu. Hey. Halo? Halo? Kanisa limekuwa ni jalala kwa sababu gani? Hatuliishi neno la Mungu. Shetani anavuruga vuruga, ogopa. Na kama hatutashtuka, atatuvuruga zaidi ya hapo. Kazi yake itakuwa ya Mungu itakuwa ni ngumu kama Tunapoliishi neno la Mungu, neno la Mungu mtu anapokuwa analiishi hafuatwi kama mbuzi. Kuna watu wanafuatwa kama mbuzi, ujue. Yaani kila mara anataka akienda fuatwa kama mtoto mdogo. Hakuna kitu kama hicho. Mtu anakuwa na muhofu ni Bwana, hata kama niwe chini ya ardhi. Anapokuwa na muhofu Bwana, anapokuwa na muhofu hawezi kufanya chochote kile ambacho kiko kinyume na mapenzi ya Bwana. Maana anamuishi, ameliishi neno la Mungu. Tunapokuwa tunaliishi neno la Mungu, shauku yetu na njaa yetu ni kumpendezesha Bwana. Wakati unataka kumpendezesha mtu, unamkosea Mungu. Haleluya! Haleluya! Bwana atatupigania sisi na sisi tutanyamaza kimya kwa kila kitu. Tunapokuwa tunaingia kuomba kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28, tunamwombaga maombi mengi. Bwana umesema nitakuwa kichwa. Hey, hey, hey. Wewe unaishi neno la Mungu. Adui zako watainuka, watakimbia mara saba. Kimbia mara saba, ukimbia watu wanakubagaa tu kila siku. Lakini unapoishi neno la Bwana, nakwambia hivi, tunalifahamu chupa eh? Kwa mfano kama hii madhabahu, tuifunge milango yote alafu tuweke mende humu. Humu tumweke mende. Sikuku anakula mende. Alafu tumlete kuku adonoe mende. Ataanza kumdonoa. Jamani, tunaelewana? Sio nielewa vizuri. Kwa mfano tukamweka humu mende, tukaingiza mende wengi humu, kuku sana kula mende. Alafu tukaleta kuku, tumefunga mlango vizuri, kila kitu kwa safi. Tukaleta kuku waje kula mende. Watakula mende? Mende wako salama. Tunapokuwa tunaishi neno la Mungu, Mungu anatulinda. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5, tunalindwa na Mungu. Mungu atakisha anatulinda. Unajua kuna baraka mbili duniani. Kuna baraka za Mungu, kuna baraka za Mungu na kuna baraka za kutoka kwa Mungu mwingine. Bwana atakubariki kwa baraka zake ambazo zinadumu milele, ambazo kwa baraka hizo hazitakupatia majuto katika maisha yako. Hii kwa sababu unaliishi neno lake. Baraka zake hazitakuwa na majuto kwako. Lakini kama utakuwa unaliishi neno la Mungu, litakuwa ni tanzi kwenye shingo. Tunapokuwa tunaliishi neno la Mungu, vita vyetu vyote huwa vinakuwa ni vya Bwana. Kitabu cha Nyakati wa pili, Nyakati wa kwanza, Nyakati wa kwanza wa pili sura 20:15. Vita vyetu vyote ni vya Bwana. Hakuna atakaye kuinukia Bwana akamweka salama kama utakuwa unaliishi neno la Mungu. Wachawi tu kiunguruma au vipaka, niseme tu vipaka, sio wachawi. Maana kwa vitu vingine tusisingizie wachawi. Vipaka, vinyao vilikuwa vinafukuzana juu ya bati. Pendo anakemea iko. Ana haha. Anaweseka kweli. Kwa sababu hatuliishi neno la Mungu. Kwa hiyo ulinzi wa Mungu kwa upande wetu ni ngumu kukaa kwetu. Na tunapoishi neno la Mungu, lolote takaloliomba kwake atatupatia.
Lolote tutakaloliomba Bwana atatupatia. Kile ambacho unacho unamwomba Mungu atakupa. Unapoishi neno la Mungu. Kama uishi neno la Mungu, usitegemee kupata vya Bwana. Halo? Wengi tunataka vya Bwana lakini hatumtaki Bwana. Na tunapoishi neno la Mungu, thibitisho, tunayaishi yote ambayo Mungu anataka tuyafanye. Leo tukianza kuzungumza habari ya kuwahi, ikipita chekechea ya kuwahi, wanasoma wengi kweli. Alafu mtu muulize unaenda kazini saa ngapi? Kazi zake anazithamini vipi? Maanake inathibitisha kwamba mtu ufahamu wa yule Mungu anayemtumikia ni mdogo. Hajatambua thamani ya Mungu vizuri. Ndio maana kumjali Mungu ni ngumu. Kuthamini mambo ya Mungu ni kwake ni Biblia inasema ni upumbavu, ni upuuzi. Mambo ya Mungu kwake ni upuuzi. Wakati mwingine ni mtu mzima tu anataka kuhamasisha, kumbe wewe unahamasishwa. Maanake baada ya tambua natumika wapi, alafu namtumikia nani na mimi ni nani? Majibu mengine sema kwamba huyu mtu hajajitambua kwamba yeye ni nani, anatakiwa aweje na anatakiwa asiweje. Mtu anapokuwa anaishi neno la Mungu, neno la Mungu ni kioo kwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu naomba tusimame wote kwa dakika moja afu tukae. Naomba simama juu. Wote tusimame juu. Simama juu, kila mwenye mguu asimame. Kama wewe kilema kaa. Simama juu kama wewe ni mtu miguu. Simama juu, simama juu, simama juu. Afu jinyoshe kwa dakika moja. Jinyoshe kwanza. Hivi nawabembeleza, si ndio? Unajua wakati mwingine unaweza kuhubiri mahali kama unawabembeleza watoto na lala. Tukae. Haleluya. Ninaongea maneno mazuri. Ndio tunaongea maneno mazuri, wakati mwingine mtu anachukuliwa na usingizi. Lakini yote inataka kwamba tuishi, Mungu anataka tuishi kwa kulifuata neno lake. Haleluya. Mungu awe pamoja na wewe, ishi neno lake. Bwana kutetee katika vita yako, ishi neno lake. Bwana kuinue, ishi neno lake. Bwana alinde hata uzao wako, ishi neno lake. Wachawi hawakuwezi, ishi neno lake. Leo wachawi wanaingia kanisani, inakuja kweli kichwani, kuna roho wa Bwana, kuna roho wa Ibilisi. Yupo kweli Mungu. Bwana tutakapokuwa mahali popote, Mungu atathibitisha kwa watu yuko nasi. Hapana mtu ambaye yuko kinyume na mapenzi ya Bwana atakaye kanyaga hapa. Kanisa la kwanza, kwa nini Mungu alithibitisha ishara nyingi na hawakuacha hata neno? Fuatilia vizuri kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5. Kipindi ambapo Anania na Safira wamemuibia Bwana. Niseme hivi, hawa walitoa kama unawatoaga wewe, lakini hawatoa kwa uaminifu. Fungu la 10 ni takiwa toe 200,000 na sio 200,000. Unapata 100,000 20,000, unatoa shilingi 15,000. Mfano ambao ni hai. Walitoa lakini hawakutoa kwa ukamilifu, kwa sababu Bwana alikuwa pamoja nao. Siri zao zote zilifichuliwa. Roho Mungu Leo mtu akikuta umefanya dhambi, yaani mpaka mtafute ushahidi wewe. Roho Mungu uwepo kweli, mtafute ushahidi. Abisha anapigwa hapo hapo. Maana Mungu sio machafuko. Anakuwa anaachilia utiisho na mamlaka. Kwa hiyo leo ishara na miujiza inaonekana kwa wale wengine wa pili, wale wa huko, mitume na manabii. Sisi hatuoni chochote. Kwa nini? Sio katika tuishi kile ambacho Mungu anataka. Wakati mwingine hata kuomba kwenye tunaomba kama tunapasha kiporo cha ubwabwa. Maombi ya kuomba dakika 5 mshushe Bwana. Dakika 5. Unatwanga maji kwenye kitu. Hakuna kumuona Bwana kwa staili hiyo. Na kama tutaamua kweli kumtaka Bwana, tukazingatia yote Bwana anayoamuru, yeye ataonekana tena dhahiri. Na nyakati hizi nikwambie hivi, ni nyakati za mwisho ambazo ni nyakati za watu kuharibika, kanisa hata kudanganyika, kanisa kudanganyika, kupotoshwa na mafundisho potofu na mambo kama hayo. Tunapokuwa na Roho wa Bwana, wale wote ambao wana kinyume na wa uongo wowote, hata kuna sababu ya kuwapiga vita, bali wao wanakuwa ni watu wa kutusafisha sisi. Hivyo utajuaje kitu halali kama utakutana na kitu feki? Utakutana na kitu ambacho ni feki kama utakuwa unajua kitu halali. Tunawapiga wengine vita, nguvu za giza, hivi na vile, angalau kuweka mimi natumia nguvu za Mungu, hatuzioni nguvu za Mungu. Kuna kitu gani ya kumwamini? Wakati mwingine Bwana hawezi kushuka kwetu kwa sababu sio tunajichanganya changanya. Ile sheria ya Bwana tuifuate vile ambavyo anataka. Kwa ni ngumu kumuona Mungu kwa namna hiyo. Taishia kuongea tu kwa mdomo. Bwana hawezi kujidhihirisha. Bwana hawezi tembea na sisi. Tutakuwa tunasikia kwa watu wengine Mungu kutumia watu. Lakini kama tutakuwa tunalisha kufuata neno la Mungu, yaani hili kanisa la mapema kidogo. Ndio Mungu anataka kwa mtu mmoja tu, huyu mmoja tu, mmoja tu, alafu akaokoa mtaa mzima, Vingunguti nzima, mtu mmoja. Kwani kanisa la kwanza walipokuwa wanaokoka mara ya kwanza walikuwa watu wangapi? 3000. Tuna watu wangapi wakoka? Hapa tuko wangapi? 100 na ushee. 3000 tunaweka wapi hapa? Takaa hatuendi kukaa hapa. Na 3000 sio kwamba watakuja maskini tu wenye njaa, watakuja na matajiri, wenye hela, wasomi. Na watakapokuja hawatakutana na bla bla, watoto wa mjini wanasema bla bla, watakutana na neno lililo hai. Haleluya! Maana Bwana atakuwa yuko hapo. Kama atakuwa upande wetu, atahakikisha anakushibisha. Petro akamwambia Bwana, tuende kwa nani? Sura ya 6 mstari wa 68 kitabu cha Yohana. Na kwao kuna maneno ya uzima. Mtoto hawezi kukaa kwako kama anakuwa anapata njaa, akiona kwa jirani kuna chakula anakula. Kwa hiyo itakuwa ni mali wanakuja wanapita, maana hakuna chakula cha uzima kwetu. Hata kuna kitu chochote na kutulisha ni Bwana. Roho Mungu awepo kwetu, na Roho Mungu akae kila mahali tu. Roho Mungu anaandaliwa mahali. Roho Mungu hatufanyi kuwa takatifu. Amen. Bwana asifiwe. Hatufanyi kuwa takatifu, sisi tunakuwa takatifu Roho Mungu akae kwetu. Kama muamini, tuna Roho wa Bwana, fanya dhambi hapo uone. Utakiona cha mtema kuni. Utamtafuta kwa hali na mali. Na Roho Mungu kuingia kwa mtu si kitu cha mchezo. Ni kazi ngumu, lakini kutoka ni rahisi tu anakuacha. Utakapoiacha neno la Bwana anakuacha, unaenda kwa akili zako. Utahubiri tunashangilia, lakini hauna Bwana. Unajipotezea muda, ungeenda kukanga hata chipsi. Lakini kama Roho wa Bwana atakuwapo upande wetu, aya we 27. Kuna yule ndugu aliyefufuliwa, sio 27, 21. Kuna kijana mmoja ambaye alianguka. Alianguka kwa sababu gani huyu kijana? Alianguka kwa sababu kwa Mungu nikumbushe hili. Alianguka kijana kwa sababu, ukiona naomba nisaidie nipate andiko hilo. Bwana wewe. Hiyo imenipotea, imeipata. Nimeipata. Kuna kijana mmoja ambaye alifufuliwa na Paulo kwa sababu alikuwa anawafundisha mpaka usiku kaingia. Yule kijana akapatwa na usingizi, akaanguka toka gorofani chini akafa. Kwa nini alikaa mpaka jioni na kwa nini watu walikuwa hawatoki? Kwa sababu kuna neno la uzima kwao. Roho anapokuwa upande wetu, na tunapokuwa tunaliishi neno la Mungu, Roho akawa upande wetu, ataachilia neno la uzima kwako. Kama utakuwa unafanya huduma, hutafanya peke yako, Bwana atafanya na wewe. Na Roho wa Mungu anakaa kwa wale watu ambao wanaliishi neno lake, wanaoliishi neno lake, wanaoliishi neno lake, wale wanaoliishi neno lake. Roho wa Mungu anakaa kwa wale wanaoliishi neno lake. Kama utaishi neno la Mungu, maanake hautaki Roho wa Mungu. Amen. Kwa hiyo basi, kama tunataka Roho wa Mungu akae kwetu, hebu tugeuke leo, tubadilishe maisha yale ya kale, tuache wokovu wa mazoea. Una miaka 50 ya wokovu, lakini kwa Mungu unaonekana kama katoto kajana kutoka sheni. Ubadilike. Yaani ugeuke, uokoke tena upya. Na hakuna mtu mbaya ambaye amezoelea wokovu anakuwa ni mjuaji, tena ujuaji wa kijinga kweli. Kwa mtu huyo asitegemee kwamba Bwana ataonekana kujidhihirisha kwake, lakini anapogeuka akaanza kuishi neno la Mungu, Mungu atakuwa na wewe katika huduma hiyo hiyo ndogo. Bwana atakuwa pamoja nawe. Amen. Kama sisi tunataka Mungu awe pamoja na sisi, asitupungukie, tuanze kuliishi neno la Mungu. Lione neno la Mungu na uliheshimu. Amen. Naomba simama juu. Uliheshimu neno la